Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Sababu kwa kiasi unaona kuna baadhi ya mechi wameshindwa kwenda, ikiwa ni duru la sasa hivi tuko kwenye sehemu nyingine. Azam FC michezo mitatu alama 9, Simba michezo minne wakiwa na alama zao 12 juu ya kilele. Mabingwa watetezi Mwadini Ali.
Salum Manula rejea golini baada ya kupishana mara kadhaa na Beno Kakolanya. Haruna Shamte anaanza kwenye eneo la ulinzi. Gadiel Michael Furaha Vieira na Mzamiru Yassin wana kazi leo kwa Meddie Kagere atakuwa juu akiongoza Dean Francis Kahata mchezo wa kwanza ikiwa anacheza, wakati Azam FC wenyewe wameanza na Mwadini Ali hii leo, Bruce Kangwa, Daniel Amoah, Yakub Mohamed na Nicolas Wakili wa Dada. Kuna mabadiliko nyuma. Salum ya msimu uliopita Simba alikuwa ni mbabe akipata ushindi wa magoli 3-1, achilia mbali mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni 0-0. Ndivyo ambavyo safari ya dakika 90 inaanza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki, karibu Temeke, Dar es Salaam. Timu ya kukata na shoka Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Mimi ni Hashim Ibn under 17, niko na James Samuel.
Mchezo mwingine, nyakati nyingine, duru la saba kama ambavyo tumeweza kuzungumza. Azam FC anatafuta kulipa kisasi kwa Simba. Kumbuka msimu uliopita
Kona ya kwanza kabisa mchezo, Hassan Dilunga tengeneza uzuri sana ndani, Francis Kahata anaitoa kwenye mstari Kangwa Bruce, sehemu sahihi kwa wakati sahihi alikokuwa amesimama Bruce Kangwa kwa mifano uwanjani, na anakuwa mkali kwa wachezaji wenza wa Azam FC. Kona ya pili
Pulizi, lakini hesabu zake zikaenda tofauti na mpira ukagonga chuma. Aishi Salum Manula
kilichobeba Aishi
ndio anataka kurudisha mjadala hapa, nani bora kati yake na aliyekaa katika benchi.
Nicolas Wadada amefanikiwa kuingia kwa kasi sana kwenye eneo la hatari, anamjaribu mwenyewe Nicolas Wadada Aishi Salum Manula hataki hivi ni godoro mita 100 la uwanja wa Taifa. Dilunga ingiza kona uzuri ndani, ucheza Yakub Mohamed bado yuko kwenye miguu ya Haruna Shamte, naingiza tena krosi ndani, akinufaika nayo Salum Abubakar akiondosha kwenye eneo la hatari Mzamiru Yassin chelewa kwenye reli. Mzamiru Yasin katikati ya msitu, Mudathir Yahya Abbas anapita na miguu.
Kubwa pressing wakipoteza mpira, safu ya ushambuliaji ya Azam inafanya kweli kweli, mili imechemka, watu wanagongana kweli kweli. Tafsiri ya mechi kubwa
Dakika 4 tu zimesalia kukamilisha kipindi hiki cha kwanza. Si Simba wala si Azam. Wawa ingiza Saturi ndani, chelewa Mzamiru geukia pale pale 360. Kwa kwanza amefanikiwa kuunasa Gerson Santos Fraga Vieira. Dilunga anataka kufungua njia kile ambacho alikifanya Mzamiru. Tembea kwanza, Yakub Mohamed ametembeza kiatu kwa Hassan Dilunga.
hii ni mechi ya wanaume na sio wavulana.
Imeanzwa haraka, Gadiel Michael tupa ndani, Mzamiru upande wa pili,
Pascal
Pascal Wawa anaenda kutumia ukubwa kidogo,
jaribu kumwelekeza vijana wake hawa wanatoka huko, shughuli kweli kweli. Daniel Amoah anataka kuto kuruhusu makosa ambayo yalifanywa na Azam katika mchezo wa ngao ya hisani. Ukiwaacha wanafanya madhambi ama kwa namna yoyote ile kuzuia wasifungwe, na bato si ya kitoto.
Wanaweka ukuta Azam FC. Simba wakipanga shambulizi lingine la mpira wa adhabu. Erasto Nyoni alifunga bao kwenye mchezo dhidi ya Sudani, mpira wa adhabu engo kama hii, na ndiye ambaye yuko nyuma ya mpira akiangalia kama anaweza kujaribu hisia za kuruka za Mwadini Ali. Wacha tuone, fanya jaribio mwenyewe Erasto, ishia kwenye kichwa cha Tani.
Samir Yasin, Sergio Pascal Wawa.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.